Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui kama ilivyo ada, na kabla sijaingia katika maudhui pia nitoe shukrani za dhati ndugu zangu wapendwa watazamaji kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu katika chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV. Niseme jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi duniani na akhira. Lakini pia kwa wale ambao wamesubscribe kadhalika pia Allah akulipeni kila la khairi, iwe malipo yenu Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni malipo yenu katika mizani zenu siku ya Kiyama, yauma yaqumu nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wale ndugu zetu ambao bado hawajasubscribe lakini wanafuatilia pia, jazakumullahu khair. Lakini pia na wakuombeni pia nanyi muweze kusubscribe kwa wale ambao bado, ili tuendelee kuwapa mazuri zaidi katika chaneli yetu hii pendwa ya Abuu Imran Online TV. Naam ndugu zangu, katika maudhui hii nitazungumzia sura mujarrab, sura ambayo wallahi ina miujiza mikubwa sana. Sura hii ni Suratul Anfal. Suratul Anfal ni katika miongoni mwa sura ambazo kama utaisoma mara tatu sura hii ukiwa katika msitu mnene, ukiwa katika mbuga, ukiwa katika sehemu za kutisha, kuna wanyama wakali, basi isome sura hii mara tatu. Lini biniyati hifdhi min Allah, kwa nia Mwenyezi Mungu akuhifadhi na wanyama wakali, basi wallahi hakuna mnyama atakayekusogelea. Yaweza kuwa ukalala hata porini, ukalala mbugani, lakini hakuna mnyama atakaye kusogelea. Isome, hakikisha umeisoma mara tatu kwa nia ya kuhifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hiyo ya kutisha, aidha ni msituni, aidha ni milimani, aidha ni mbugani, aidha ni sehemu yoyote ile kuna wanyama wakali, basi isome mara tatu, itakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini sura hii si kuhifadhiwa tu na wanyama wakali, bali na yule ambaye ataisoma, lan yadhilla tariqatan fi safar, hauwezi kupotea njia katika safari yako. Yaweza kuwa ulikuwa unasafiri unaenda pahala, wallahi ukiisoma sura hii mara tatu, ukiwa unaona dalili za kupotea, basi isome hii mara tatu. Kisha isoma tu mara tatu, wallahi hutapotea njia abadan kabisa kabisa. Katika safari yako utafika sehemu unaokusudia kwa salama na hautapotezwa. Maanake kuna wakati mwingine ndugu zangu, yaweza mtu ukapotezwa bila wewe mwenyewe kujijua, Ukapotezwa kwa njia za ajabu, ukawa unazunguka tu sehemu unaijua kabisa, lakini wallahi unazunguka tu, baadaye ndo akili inarudi na ufahamu, unaona kwa nini mbona nimezunguka sana kama hivi, nimepotea sehemu ambayo naijua. Kwa hivyo ukiona kuna viashiria vya kupotea sehemu unapoenda katika safari yako, basi soma sura hii mara tatu, hautapotea tena. Lakini pia sura hii wanazuoni wakasema, waman qaraa thalatha marati lilghina yughni Allahu biidhnihi tabaraka wa taala, insha Allah. Na mtu atakayesoma mara tatu kwa nia, Mwenyezi Mungu ampatie wepesi wa riziki, Mwenyezi Mungu ampatie utajiri, basi wallahi akidumu katika kufanya hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia riziki kwa wingi sana sana sana, lakini kama atadumu kuisoma kwa nia hiyo. Hii ndiyo miujiza ama hii ndiyo fadla za Suratul Anfal. Kama ulikuwa hujui ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hiyo ndiyo kodi na kupa maalum kabisa, itumie utafaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.